Kitu kingine cha tofauti, Young African wamecheza dhidi ya Azam, tunaona Mkono line 1 huyu amekuwa akitumika sana katika mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Fuatilia mechi zote, fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam, Faisal Salum akiwa ndani ya Azam. Fuatilia Yanga anakuja anashinda 3-2, nani Stephane Aziz Ki anafunga hat-trick, Mkono alikuwepo. Fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam pale Chamanzi, nani Baka anakula ledi, Mkono alikuwa linesman. Na maeneo mengi ambayo Mkono anakuwa linesman, maeneo mengi Yanga anakuwa anapata wakati mgumu. Ukiangalia goli ambalo alifunga Jibril Sillah katika mchezo wa Yanga anashinda goli mbili, goli 3-2. Goli la Jibril Sillah ukiangalia lilivyofungwa lilikuwa katika offside, lakini Mkono hakuona. Na goli lile lile ambalo mpira uliomalizika Maxi Mpia Nzengeli alionekana ameotea upande ule ule wa Mkono, na anakuwa line 1 mara nyingi. Kwa hiyo ukija ukiunganisha doti unakuja kuona kwamba yawezekana nyuma ya panzia kuna kitu, kuna siri ambayo imejificha kati ya Mkono na Azam, kati ya Mkono na Young African. Mechi nyingi za Azam na Young African, mechi nyingi katikati akiwa Kayoko, katikati akiwa Arajiga, mechi nyingi Mkono lazima awe line 1. Kuna nini? Kwa nini awe line 1 yeye? Na kwa nini akiwa line 1 upande ambao anakuwa yeye lazima Yanga aweze kunyongwa? Kama ni upande ambao ananufaika Azam, basi anakwenda kuachiwa Azam, anapata manufaa, kwa sababu Jibril Sillah aliwahi kuachiwa hiyo. Kama upande ambao Yanga anakuwa yeye ndo anaenda kushambulia, basi lazima ataotea katika eneo la, ataonekana kwamba amekuwa katika eneo la kuotea. Hilo pia lazima liweze kutazamwa zaidi.
Uliwahi kuzungumza wewe kwamba katika mchezo ambao wa Young Africans ambao anahusika, yani waamuzi ambaye anahusika Mkono, huwa unakuwa na mchezo unakuwa mgumu sana kwa upande wa Young Africans. Pengine uliona nini na kwa nini ulisema hivyo? Na tumeona hata juzi wakati wanacheza na Yanga na Azam alikuwepo Mkono, bado Yanga alipata matokeo mabaya. Labda wewe una nini?
Hapa bwana, wewe niseme kwanza, nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa Young African na Azam wakicheza line 1 lazima awe Mkono. Young African na Azam wakicheza line 1 lazima awe Mkono. Ngoja tusubiri Zanzibar itakuwaje. Lakini ukiangalia ukweli kabisa, Mkono amehusika kwenye mechi nyingi za Young African na Azam, na mara nyingi amekuwa akiwaumiza Young African. Sijajua kuna kitu gani hapo, kuna coincidence ya aina gani kati ya Mkono na Yanga, kati ya Mkono na Azam. Kuna michezo mingi tu ambayo amehusika Mkono na Yanga wakaweza kupata madhara. Lakini kuna wakati mwingine Yanga walikuwa wananufaika kwa sababu ya squad waliokuwa nayo, spirit waliokuwa nayo, fighting waliokuwa nayo, umeelewa vizuri, na pia kuwa aggressive katika mchezo, wanajikuta wanapata matokeo. Lakini ukiangalia Young African wamekuwa ni sehemu ambao wanapata mateso makubwa zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema kwa upande wa Mkono, mechi nyingi ambazo amehusika Yanga wamepata wakati mgumu. Rejea mechi Young African anatoa suluhu ya kutokufungana na Azam, wananyimwa penalty ya Prince Dube. Maxi Mpia Nzengeli aliambiwa ameotea line 1 akiwa Mkono, lakini hakuwa ameotea, alikuwa kwenye position nzuri kabisa, alikuwa onside. Umeelewa vizuri? Nenda kwenye mechi Yanga anashinda 3-2, Aziz Ki anafunga hat-trick. Jibril Sillah alifunga goli la offside la kusawazisha la kwanza baada ya Aziz Ki kufunga goli la kwanza. Lakini Mkono alikuwa line 1 upande wake, lakini hakumuona Jibril Sillah akiwa ameotea. Umeelewa vizuri hapo? Nenda kwenye mechi Yanga anapoteza goli 1-0. Ibrahim Abdullah Bacca anapata red card. Umeelewa vizuri? Stephane Aziz Ki alionekana ameotea wakati alikuwa yuko kwenye position sahihi. Mkono alikuwa line 1. Umeelewa vizuri hapo? Nenda kwenye mechi ya CRDB Federation Cup. Laurindo Olole Depo anafunga goli akiwa kwenye position sahihi. Mkono akanyosha mkono akasema kwamba huyu yupo katika eneo la kuotea. Maeneo hayo yote Yanga wameumizwa na Mkono. Lakini pia ukiangalia katika mazingira hayo yote, kwa nini mechi ya Azam na Yanga lazima line 1 awe Mkono? Na unasubiria Azam wanaenda kucheza na Yanga kule Zanzibar, line 1 atakuwa nani? Headline hapo. Hilo ndo swali la msingi, line 1 atakuwa nani? Yaani refa awe Elisasi, awe Arajiga, awe Mwichui, umeelewa vizuri? Awe Ramadhani Kayoko, awe yoyote pale katikati, line 1 lazima awe Mkono. Yaani Mkono na mechi ya Azam na Yanga kuna kitu gani? Lakini pia bodi ya ligi lazima waangalie kwamba mara nyingi kwenye ratiba zao wanavyozipanga, mara nyingi lazima mechi tatu za mwisho Azam na Yanga wahusiane. Yaani every year, angalia msimu uliopita Yanga alipoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili Yanga alishinda goli 2.
2-1 kama sikosei pale pale Chamanzi. Umeelewa vizuri? Zilikuwa mechi za aina hii, wanakuja kuamua mshindi wa mwisho, ashinde mtu wa mwisho ndo awe bingwa. Lakini Azam alikutana na Yanga hivyo hivyo. Nenda msimu tena wa nyuma tena. Nenda tena msimu wa nyuma tena, ilikuwa hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Ikatokea hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Nenda msimu huu tena pia mechi tatu za mwisho Azam pia anahusika na Young African. Yani what a coincidence ipo kati ya Azam na Yanga na mipango ya mechi. Kwa hiyo lazima hii pia waliangalia kwa umakini, kwa sababu tunataka mpira uende kwa fair, uchezeshwe kwa fair, sio ratiba inaofanana fanana kila msimu. Ukiangalia kati ya Tabora ambao sasa hivi ni TRA na Young African vile vile kama msimu uliopita. Ukiangalia mwaka jana walienda kucheza Tabora, walimalizia kule Tabora mpaka yalitokea mengi tu, mpaka Ally Kamwe kakamatwa sio na nini. Ilikuwa kipindi cha msimu wa mwisho hivi hivi. Na mwaka huu tena iko hivi hivi. What a coincidence. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kama homework, tukichukulie kama homework, lakini ukweli ni kwamba Mkono na Yanga, Mkono na Azam wamalize tofauti zao.
Sawa. Shukrani sana.
Shukrani sana.